Spika Ndugai amesema hayo jijini Dodoma wakati akifungua maonesho ya madini, huku akiwasisitiza wafanyabiashara kutumia vizuri masoko ya madini yaliyoanzishwa katika mikoa mbalimbali nchini na kuachana na tabia ya kusafirisha bidhaa za madini kwa njia ya magendo.
Watanzania wengi kwa muda mrefu wamekuwa na hisia za kwamba sekta hii ya madini tumekuwa hatupati tunachokistahili kutoka katika sekta hii. Kwa hiyo inatoa nafasi kwa Watanzania kujifunza, je, katika awamu hii ya tano tumepiga hatua kiasi gani kuondokana na kulalamika kwamba mazingira yetu kama Watanzania yamekuwa si mazuri kiasi hicho. Kwa hiyo ndugu zangu mnaojishughulisha na uzalishaji wa bidhaa za madini na biashara ya madini, yatumieni masoko hayo. Jiepusheni sana na tabia ya kutorosha madini na magendo katika madini.
Ni matarajio yangu kuwa uelewa wa kutosha katika shughuli za madini utaimarisha utengamano, ufanisi na mchango wa sekta ya madini katika pato letu la taifa.
Baadhi ya wadau wa sekta ya madini wakapata nafasi ya kutoa neno na namna walivyoshiriki maonesho hayo.
Tuko pamoja na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sekta ya madini inachochea sasa viwanda nchini na miradi mikubwa ya maendeleo.
Biashara ya madini zamani ilikuwa inafanyika uchochoroni, na hii sasa kama wafanyabiashara wa madini wana fursa nzuri, hamna kurushana, unaenda unafanya kwenye uwazi na watu ambao wanaeleweka.
Maadhimisho haya yamekuja wakati mwafaka ambapo Wizara ya Madini inatarajia kuwasilisha bajeti yake katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mei 27 mwaka huu. Kutoka hapa katika viunga vya Bunge jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, AzamNews.